Bwana, ninaenda kufanya mahojiano na waalikwa na ndugu waalikwa. My brother, samahani jamani. Ah! Oya wewe, cheki hiyo chumba kwanza ilivyokaa hapo. Cheki hiyo chumba kwanza ilivyokaa. Oya we, oya we, oya we. Mbona mnakimbia kamera bwana? Mbona mnakimbia kamera? Eh? Mbona mnakimbia kamera?
Si ndo wakubwa mjini hapa bwana?
Au wewe uhusiano lako haliko wazi.
Hapana, liko wazi kabisa na linatambulika mjini.
Usiniambie.
Sisi ndo tunatambulika mjini kaka.
Une uhusiano?
Nao
Uhusiano lako likoje wewe? Una muda gani nalo?
niko vizuri na mwaka nalo sasa hivi.
Una mwaka?
Ndio, ndio.
Upo na mtoto wa mtu?
Ndio, ndio.
Hela yako kubwa ushakumgaga hela shilingi ngapi?
Mwaka mzima.
Ushakumgaga hela kubwa kubwa shilingi ngapi?
Nishai kumpa milioni.
Ah! Tumfukuze huyu. Milioni.
Tajiri baba, kwani tuko kwa nini hapa? Matajiri.
Hebu usiniambie hivyo.
Nakwambia matajiri wako hapa Mazimba.
Kwamba unataka kusemaje? Kwamba wewe ushakumgaga mwanamke wako shilingi ngapi?
Aseme shamba billion.
Ah.
Billions of money, my nigga. I'm telling you.
Kwa mara moja mimi nataka.
Look at my face. Look at my face. Billions of money.
Eh?
Bro.
Teknolojia.
Technology, how do you see me, bro? How do you see me, bro? Billions of money.
Nakubali.
We talk about money here, man. Yeah.
Bro, ulishawahi kumpaga mwanamke wako pesa kubwa ambayo kwamba labda kusema nimempa tu kwa sababu ya mazingira, kama shilingi ngapi?
Wallahi shehe, nikwambie kutokana na hali ya maisha na nini, mimi mke wangu nimeshawahi kumpaga zaidi ya milioni 10 kwenye biashara, yeah.
Mwanamke wako ya biashara.
Ya biashara bro.
Kama ya biashara nakuelewa. Demu haya una michipuko ngapi?
Ya biashara. Ah, michepuko siwezi kuwa na michepuko mjomba. Baba. Siwezi kuchepuka bana. Baba, I'm committed bro.
Uje chepuka.
Sema tu katika design finance sijavaa pete, I'm committed bro.
Wewe huwezi chepuka. Uje kumchiti.
Ah, sijai mchiti mjomba. We! Baba, baba sijai mchiti mke wangu. Even single day.
Unamsalitije mkeo? Unamsalitije mkeo? Lazima umpende mkeo, umuonyeshe vitu fulani. Lazima uwe wa tofauti kwenye mahusiano nini.
Wewe hujawahi kumsaliti mwanamke wako.
Mimi siwezi kumsaliti kwa sababu sioni ambacho ninakikosa kwake. Kila kitu napata. Ndio maana anatoa pesa, anagharamikia vitu kama hivyo.
Unatoa pesa unagharamikia. Matumizi kwa wiki unaweza ukampaga shilingi ngapi
Matumizi inaweza ikafika, nisiseme uongo, mimi ni kijana bado. Naweza nikatoa hata 150,000, 200,000.
kwa wiki hiyo?
Yeah.
Kodi ya meza hiyo laki kwa siku. Unaacha laki mezani, auongee kwamba matumizi, unaacha laki ndio. Ukirudi hiyo sio kuongea, unaacha mezani, hiyo ni bila information. Sasa ndio zile anakuambia, ndio zile sasa kwa information anakuambia naomba ile sijui kuweka wigi sijui manini, cutting master mwenyewe unaelewa?
Washikaji zangu.
Ndio unaacha michuzi sasa ya kuelewa pale, au sio?
Ndio masala washikaji zangu.
Hivyo tu.
Eh bwana, hii interview haijaishia hapa. Hii interview imekuja mpaka kwenye maua. Jamani. Wewe, hebu rudi nyuma kwanza. Hebu rudisha kamera nyuma. Hebu mama, hebu piga kwanza series 6 hapo. Zunguka moja hiyo. Sijasema kitu chochote. Shoga yangu, rangi moja kama nyoka. Hebu zunguka, piga series 6 hapo. Watoto wa Arusha wamechangamka. Eh bwana. Hii interview itachangamka mara kwanza wote tumeelewa. Uko poa?
Kwa poa kabisa.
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 Hebu niambie, unaonaje mazingira ya hii apartment ambayo leo imezinduliwa? Ukiangalia tu kwa haraka haraka.
Ni balaa, sijai kuona.
Kweli ni noma.
Wa kwanza kulala mimi hapa, wa kwanza.
Utampata kulala naye au ushampata kulala naye?
Nitapata, yupo, anakosekanaje?
Eh? Yupo.
Yupo.
Kwa umeshamwambia bibi wako bana, baby tupachukue hapa.
Muda mrefu. Shatuma na video. Yuko njiani.
Yuko nje anakuja. Kashalipia.
Akija tutafanya mchakato wa kulipia.
Ulizia, maana matajiri ni wengi hapa.
Tutapigana, hii sehemu ni nzuri.
Tutachukua hata chumba kimoja. Sema kweli ni sehemu moja kali sana, pa Kinyamwezi sana.
Ina gym, mimi napenda gym sana.
Oh. Hebu sogea huko, sogea huko. Unapiga gym?
Napenda sana gym.
Okay, na kwenye hiyo apartment pia kuna gym.
Kuna gym, ukitoka unaingia kwenye swimming. Yaani ina kila kitu.
Jamani, kina dada pigeni gym. Hebu zunguka hivi. Usiwaponze wenzio. Mimi kuna watu mimi nawajua. Waga gym yao inaanza asubuhi. Ikifika yani waga mimi ni miongoni mwa watu ambao waga nimekimbia gym.
Wewe umewezaje kuvumilia kuweza ku hivyo?
Napenda muonekano mzuri.
Wewe unataka kuna hebu shoga yangu sogea hapa. Hebu sogea hapa. Wewe ulisha kwendaga gym?
Sana.
Oh, sema naona flat tambi uko vizuri kweli, napenda. Uko vizuri flat tambi.
Sio mbaya.
Ila mwenzio sasa unamuonaje?
Balaa.
Yuko sawa, yuko timamu. Wewe kwa hiyo huu mwili unataka kuniambia ni kwa sababu ya gym tu?
Ndio.
Muongo bwana.
Napenda gym sana.
Wewe umeanza kupiga gym mwaka gani?
Na miaka 3 sasa hivi.
Una miaka 3 unapiga gym mwanzo mwisho. Wewe miaka 3
Napenda sana ndo maana. Afu gym nje na muonekano ina pia inatoa mawazo hivyo.
wewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa hunaga shape kubwa hivi?
Haipo ipo, mimi si Mchaga mrombo tukosi zile shape zetu, lakini naongeza.
Warombo mbona nice ana? Mbona nice tirisho ana?
Mimi Mchaga.
Sema nice sasa hivi ameanza kuige, sijui imekuje kwenye nice shoga yangu, imekuje kwenye, mbona siku hizi nakiona. Bwana shoga yangu. Hongera.
Sasa hapa ndo nitakuwa ndo kituo changu, maana natoka kitandani gym, gym swimming, kirudi kitandani.
Wewe. Sema lakini ukiongea hivyo ni lazima uwe na mwanaume ambaye ni awe na hela. Unanielewa maana yake? My brother, tusaidie kufunga mlango. Hii sauti isitoke sana. Tusisikie sana. Eti wewe ukishasema kwamba unatamani kulala sehemu kama hii, itakuwa una mwanaume mwenye hela, si ndio?
Na hata mimi mwenyewe napambana.
Na wewe pia unapambana.
Kuna siku
Unaweza kumudu kujilipia hapa peke yako alafu
yani nakuja nampigia hello baby, njoo sehemu fulani, akija nataka tulale hapa, nalipia kila kitu.
unalipia wewe?
Sinampenda.
Wewe mimi jamani.
Nampenda, ananipa vingi, kwa hiyo kulipa hapa hata siku 2 sio shida.
Kwa hiyo una uwezo wa kuja kupalipia hapa afu ukampigia mpenzi wako simu aje. Ujue hapa dola 400 ujue.
Hakuna shida. Mapenzi yana nguvu.
Wewe huyu mpenzi wako anakupa kipi cha special mpaka wewe useme kwamba una uwezo pia wa kumlipia hapa aje tu alale au mlale?
Vingi.
Anakupa vingi. Ashakupaga shilingi ngapi kubwa?
Nishanipa hadi milioni 20.
Mwanaume wako amekupa milioni 20. Ujue interview itakuwa ngumu hapa jamani. Nyie wanaume nyie, wanaume nyie vipi jamani, si tumekubaliana kwamba mwisho kuoga 10,000?
Kwa mwanamke mzuri kuongwa hela ndogo sana, milioni 20 hela ndogo.
Hela ndogo kuongo milioni 20 nyie viumbe.
Kawaida.
Wewe ulisha wewe hivi tushazoea, yaani vitu vya kawaida.
Tushazoea.
Hebu acheni ujinga wewe. Wewe ulisha
Kwangu mimi ni vitu vya kawaida, yani hivyo.
Shilingi ngapi mwanaume wako ashakupaga?
Amenipa hela nyingi sana, hata sio vitu vya kuongea, lakini
Moja, mimi nitajie moja, hela yako kubwa. Hebu njoo hapa. Jamani wanadada wenyewe ndio hapa, wako wote wawili. Wako wote wawili. Ehe, alikupaga shilingi ngapi?
mara mwisho alinipa milioni 5 juzi, yani sio muda mrefu sana.
Milioni 5.
Ya matumizi tu ya nyumbani, sio kwamba eti nikanunue kitu fulani.
Wananzengo, wana Dar es Salaam, wana Dar es Salaam, mpo? Milioni 5 hela ya matumizi. Wewe mahela yako ya mwisho kukuonga. Wewe milioni 20 kashawahi kukupa. Kweli una deserve kupewa milioni 20. Una deserve. Rangi ipo na komu unalo, na komu unalo shoga yangu. Ila wanawake wenye komu ni watamu sana. Ni kweli, ni kweli. Wanasemaga.
Sijajua hilo swala atajibu mpenzi wangu.
Atajibu, jamani huyu mpenzi si ni hebu tuambie jina lake nani? Mtaje jina lake. Haya, herufi moja tu ya kwanza. Ya kwanza ataiona interview. Hey, takugombanisha bure. Herufi moja.
M, naanza na M.
Inaanzia na M. M. Wewe ma nani sasa? Ma, M ni nani? M. Majina kina Maki hao.
Wewe jua tu ni M.
Kina Mikaeli au Mikaeli.
M.
Bwana, sasa wewe shoga yangu, wewe alikupaka shilingi ngapi hela yako ya mwisho kukupa kwa mfano?
Ya mwisho ni juzi ameenda kubadilisha simu. Nilikuwa natumia 14 sasa hivi.
Hebu ameenda kubadilisha simu.
Nilikuwa natumia 14 nikamwambia nataka hii.
Kwa kama ulikuwa unatumia 14, hebu wataalamu shikilia hii, shikilia hii. Hebu msinichanganye mimi. Haya, wataalamu wa simu mtuambie. Mimi sipendi mambo kwa ushahidi. Wataalamu, hii ni simu gani? Hii wataalamu wa simu mtuambie bei ya hii simu. Hii hapa. Na mbele niionyeshe. Hii hapa. Mimi sitaki ujinga. Rudisha kamera nyuma kidogo. Mmeona vizuri? Hii hapa. Ulikuwa unatumia 14, ukamwambia akubadilishie simu, ndo akakubadilishia simu. Akakubadilishia ndo akakununulia hii. Hii shilingi ngapi inauzwa?
Wataalamu watajibu kwenye comment.
Wataalamu jamani, kwenye comment hapo. Naombeni ndugu zangu. Kwenye comment naombeni. Amekununulia simu hii tena. Kwa maana ya kwamba hii sio kwamba ametop up.
Hapana, hajatopa.
Hiyo 14 kwa wapi?
14 nimempa, ameniletea hii. Hii nimefungua mwenyewe.
Hela.
Pesa lazima anipe milioni 1, amenipa akaniletea simu, simu nimefungua mwenyewe kwenye box.
Jamani kafungua kweli. Ni juzi tu kumbe.
Na siku 5.
Na akakupa na milioni 1.
Yeah.
Jamani watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam poleni sana. Watu wa Dar es Salaam hamuhongwi. Arusha watu wanahongwa. Shoga yangu. Hey, wewe haya, wewe simu gani? Yaani nilikuwa nawasubiri mwe mnatumia simu za ajabu ajabu, mngetukanwa nyie.
Hatuwezi.
Eh?
Sura zenyewe zinajionyesha kwamba sisi sio watu wa bei rahisi.
Ni watu wa bei ghali.
Tunatunzwa na ume zetu wanatupenda.
Una rangi moja.
Namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Kifua dede.
Chumba.
Jamani, asanteni sana jamani. Mimi nimefurahi tu. Haya, na mwenzio leo lazima alale kwenye apartment. We, nasikia hapa ukilala hapa, unanielewa, ukizaa hata mtoto anakuwa mzuri, ni kweli?
Nataka mapacha kabisa.
Unapata mapacha ukilala.
Na mtoto mmoja sasa hivi nataka mapacha nimalize.
Haya, kwa mfano, hebu hichi kitanda ndio hichi hapa. Hebu tuonyeshe pale kwenye kitanda, hebu lala zako pale. Hebu sogea hapa kwenye kitanda, hebu lala hapo kwenye kitanda utakavyo enjoy kwenye hicho kitanda. Hapo kitandani hapo. Hapo ndio umelala sasa. Unamsubiri aje. Asante. Utakaaje sasa? Bwana. Oya wewe mwanangu ni noma. Ni kwere. Bwana. Mama, hebu geuka hapa. Unacheka sana, unafurahi sana.
Enjoy tu.
Una enjoy. Bwana, wewe shoga yangu, ulishakuvutaga bangi?
Unataka niachike wewe? Wanawake wote Arusha, hiyo ni kawaida.
Ah!
Ila kwa hiyo ni kawaida.
Wanawake wote wa Arusha? Okay. Bwana, sasa shoga yangu, wewe kwa umesema mwanaume wako atakuleta lini hapa baada ya huyu kuwepo hapa leo?
Anapenda sana kwa hiyo. Anakuwa kepela kitokea sehemu kama hizi.
Unadate na mume wa mtu?
Siri yangu.
Ila ni mume wa mtu.
Na ni mwanaume wangu.
Ni mwanaume wako au mume wa mtu?
Na sijui, mimi najua ni mwanaume wangu mimi.
Shoga yangu, ulishawahi kumshika mwanaume akawa hafurukuti?
Ah, sijui, ila mwanaume akikupenda haina haja kuhangaika vitu vingi, sijui nini.
Ulishawahi kwenda kwa mganga ili umpate mwanaume?
Sijawahi hata siku moja.
Ulishawahi kwenda kwa mganga hata mara moja?
Sijawahi
Kweli?
kabisa.
Kwa ni bahati tu. Unamshauri kijana yule ambaye anatamani sana kuwa tajiri, lakini anaamini kwamba ushirikina ndio utakayemfanya yeye awe tajiri,
Afanye kazi kwa bidii.
si ndio? Afanye kazi, anafanya kazi gani?
Kazi yoyote tu anayoona itamtoa kimaisha afanye.
Amina, asante sana jamani. Interview ni ndefu lakini ni tamu. Eh bwana, tukutane hapo mjini YouTube kama hebu nani basi. Sasa mbona unakimbia kimbia? Eh bwana, tukutane YouTube au sio bwana? Hebu njoo hapa tupige tangazo la YouTube. Kata hii hapa.